AM Online TV.
Mashambulizi ya Israel yanazidi licha matumaini ya kusitisha mapigano. Israel imeamuru kuhamishwa kwa watu wengi kaskazini na kusini mwa Gaza, ikiwa ni pamoja na maeneo ya kusini ambayo hapo awali ilitaja kama maeneo salama. Watu 10 waliuawa katika shambulio la usiku kwenye mahema ya watu waliokimbia makazi katikati mwa Gaza. Takriban watu 8 wameuawa katika shambulio la Waisrael kwenye jengo la makazi kusini mwa Lebanon, ambapo kulingana na vyombo vya habari vya nchini humo viliripoti. Wakati hayo yanaendelea, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken atasafiri hadi Israeli kuendeleza juhudi za kidiplomasia ya kusitisha mapigano Gaza baada ya wapatanishi Qatar, Misri na Marekani kusema mazungumzo ya hivi karibuni yalikuwa mazito na yenye kujenga. Takriban watu 405,000 wameuawa na wengine 92,401 wamejeruhiwa katika vita vya Israel dhidi ya Gaza. Tukisalia katika habari za kimataifa, mtazamaji wa AM Online TV, ni kwamba nchi mbili za Afrika zimeripoti visa vya ugonjwa wa Mpox baada ya shirika la afya ulimwenguni WHO kutangaza virusi hivyo vimekuwa dharura ya afya kwa umma mapema wiki hii. Wiki iliyopita CDC Afrika iliripoti kwamba Mpox sasa imegunduliwa katika nchi 13 za Afrika ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana, shirika hilo likisema kesi zimeongezeka kwa asilimia 160 na vifo vimeongezeka kwa asilimia 19. Wizara ya Huduma za Kitaifa ya Afya za Pakistan ilithibitisha kisa cha kwanza cha virusi hivyo siku ya Ijumaa, ikisema mtu huyo alikuwa ametoka Saudi Arabia. Pia maafisa wa afya ya Sweden waliripoti kisa cha kwanza cha Mpox nchini humo na kuthibitisha kwamba kilikuwa aina ya Grade 1 ambapo mtu huyo alikuwa ameambukizwa Afrika na sasa anapokea matibabu. Shirika hilo limesema dalili za ugonjwa huo ni homa, kuhisi baridi na maumivu ya mwili. Virusi hivyo huingia ndani ya mwili wa binadamu kupitia ngozi iliyoathiriwa au kupitia njia ya hewa, kisha huenea kupitia damu na husababisha mtu kupata dalili kama za homa, mafua, kupata vidonda kwenye ngozi.
AM Online TV.